Mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein amesema mabadiliko makubwa yatapatikana Zanzibar kutokana na ubora wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2015-2020 endapo chama hicho kitaendelea kushika hatamu za kuiongoza Zanzibar mara baada ya uchaguzi mkuu. Amesema hatua kubwa ya kuimarisha huduma za kijamii kama afya, elimu na huduma nyingine za miundombinu ni ishara kubwa kuwa wananchi wataendelea kuiunga mkono chama hicho, Chama cha Mapinduzi, kuibuka na ushindi ili kiendelee kuleta maendeleo nchini. Kutoka Zanzibar, Abdallah Pandu na fafanuzi zaidi.
Akiwa katika hekaheka za kampeni ya Chama cha Mapinduzi katika viwanja vya Garagara wilaya Magharibi kisiwani Unguja, Dr. Shein anawataka wananchi kufanya maamuzi sahihi ya kukichagua Chama cha Mapinduzi wakati utakapofika ili kuendelea kujenga uchumi wa Zanzibar uliofikia hatua nzuri ndani ya uongozi wake kwa kipindi anachomalizia.
Wakopesha pesa wakafanya biashara nzuri na uhakika. Wapo ambao tushawapa misingi hiyo ya kujiajiri wenyewe. CCM oyee! Tumeyafanya hayo katika awamu hii, ndio maliza mimi kuitumikia ambao bado miezi michache.
Aidha, Dr. Shein anasema ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi wataimarisha sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya vijana, sekta ya ajira kwa kuimarisha viwanda vidogo vidogo na kutengeneza mfumo mzuri wa ajira nchini sambamba na kuimarisha sekta za kilimo. Pamoja na mambo mengine, Dr. Shein amelaani vikali vitendo vilivyoshamiri vya kubanduliwa picha za wagombea katika maeneo mbalimbali.
Mimi haina dhahma. Kampeni imeandaliwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ili vyama vizungumze sera zao na ilani zao, wananchi wasikilize, wenye chama chao wafurahi kama nyinyi wana CCM na kufurahi.